Yaani hivi sasa Simba mna kazi kwelikweli kujaza uwanja wa Mkapa.
Kuvunja rekodi ya wananchi.
Unajua wananchi wamejaza.
Wananchi wameweka rekodi yao pale.
Wananchi wamejaza.
Eh?
Yaani wamejaza. Tena tena ngoja nisimame.
Zaidi ya 60,000 mashabiki waliingia.
Wananchi wamejaza.
Hebu mkae ni kujibu kidogo.
Wananchi wamejaza. Kiukweli.
Sisi naomba tulizungumzie hili,
Sijui Simba kama mtafanya hivyo. Sielewi. Sijui.
Sisi binafsi mashabiki wa Simba mnatukosea sana mnapotufananisha na watu wengine.
Ndio. Ndio.
Hatupendezwi na hiyo tabia. Hatuwezi tukafananishwa na timu ambayo ukitoka 1 mpaka 50 klabu bora Afrika haipo.
Kabisa.
Kwa nini mnatufananisha nao?
Lakini uwanja wamejaza.
Timu ziko nyingi Tanzania. Sisi tunalalamika, sisi tunazungumza hili kwenye nia ya kwamba tunataka tusivuke mageti.
Tunazungumzia kwenda kujaza uwanja hapa. Ndio.
Wenzetu walivuka mageti.
Ndio.
Sisi hatutaki kuvuka mageti, tunataka twende kwenye ustaarabu. Unajua tunaposema Simba inaongozwa kifalsafa ya juu zaidi, yani hii imekuja mpaka kwa mashabiki wenyewe. Hata tunavyozungumza kuna utofauti mkubwa sana. Yani anapozungumza shabiki wa Simba unaweza ukasema yule ana diploma ya kuzungumza, kumbe ni katika hali ya uelewa. Na hii ni tumejengewa mazingira na viongozi wetu kwamba kujua ni kwa jinsi gani Simba inaongozwa kiweledi, hata sisi tuwe kwenye weledi. So tunapolizungumza swala la N-card, tunazungumza kwamba sisi hatutaki kupanda mageti tukaruka. Sisi hatutaki kuhujumu timu yetu. Tunataka tuhakikishe tunajaza uwanja. Na
Na mnaamini mtaujaza uwanja?
amezungumza swala
Tukubaliane Kisugu na K.MZiwanda. Nyie ni mashabiki.
no.
Mnakubali kwamba Yanga walijaza uwanja? Nataka tukubaliane hapo bwana.
Of course walijaza, lakini yani hii mimi nataka ni Kisubi amezungumza kwenye uwanja wa taifa wa Mkapa peke yake.
Je, nyie mtafanya hivyo? Inawezekana kawa ndio.
Ila mimi K.MZiwanda, mimi nipo mtaani, naona, natazama.
Ndio.
Kama ili swala la N-card litaenda vizuri, basi ni kwa mara ya kwanza Tanzania uwanja wa shamba la bibi unaenda kutendewa haki. Kama Azam TV watakuwa hawajajipanga, hii mimi nawapa wajipange, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana katika 100% mimi natoa 50% ya uwanja wa shamba la bibi kuwa na mashabiki. Mimi nimejiwekea maximum kuanzia saa 1 mpaka saa 5 saa 6 tayari uwanja wa Mkapa umeshajaa.
Sports Arena.